Taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa katika mitandao ya kijamii zikieleza kwamba baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao walikuwa wanatetea nafasi zao katika majimbo mbalimbali ni kama ni maji ya nyanja, yaani wamekatwa. Na taarifa nyingine inayoenea ni kwamba mbunge ama aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini, Mchungaji Peter Msigwa, kwamba naye ameliwa kichwa. Lakini taarifa hizi Nyikani TV imezifuatilia kwa karibu zaidi na zinathibitishwa kwamba si jambo la kweli kwamba kamati ya siasa ya wilaya ya Iringa mjini zimemla kichwa Mchungaji Msigwa ambaye alitoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Bali taarifa zinasema kwamba Mchungaji Msigwa ndiye amekuwa na alama kubwa kuliko alama za wagombea wengine kati ya wagombea 14 ambao walikuwa wamechukua fomu za kuwania ama kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ili warejeshwe kwa ajili ya kwenda kupigiwa kura za maoni na wajumbe wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Iringa mjini. Mheshimiwa Msigwa licha ya kusemwa kwamba amekatwa, na kama nilivyokuambia kwamba Nyikani TV tumefuatilia kwa ukaribu zaidi kwenye vyanzo muhimu ama vyanzo vya kuaminika, ambapo vimetuthibitishia kwamba Mchungaji Msigwa hajakatwa, bali yeye ndiye kinara, yani jina lake limewekewa alama njema zaidi kuliko watu wengine ama wagombea wengine. Na kati ya majina hayo matatu ambayo wamewekewa alama nzuri zaidi, anaongoza Mchungaji Peter Msigwa, lakini nafasi ya pili na ya tatu vinachukuliwa ama wamewekewa alama njema mbunge wa sasa ambaye ni Mheshimiwa Msavatavangu, na pia kufuatiwa ama kuchuana vikali na wakili msomi Moses Ambindwile. Moses Ambindwile anatajwa kwamba pia ameleta mshangao katika siasa za Iringa mjini, ambapo ndiye pia amewekewa alama nzuri zaidi kati ya yale majina matatu. Basi hizi ndizo kama tatu bora kwa namna moja ama nyingine, kutokana na taarifa ambazo zimetufikia kutoka kwenye vyanzo vyetu vya uhakika kutoka pale katika jimbo la Iringa mjini linaloongozwa na Mheshimiwa Jesca Msambatavangu. Jesca Msambatavangu. Hivyo mtazamaji, ni kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea awali kwamba Msigwa amekatwa si za kweli, bali Msigwa amewekewa alama njema na kwamba ndiye kinara, yani alama yake imewekwa nambari moja na ndipo kufuatiwa na watu wengine huku nyuma. Na ikumbuke kwamba jimbo la Iringa mjini ambao walikuwa wamenunua fomu za Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Iringa mjini ni watu 14 ama wanachama 14 wa Chama cha Mapinduzi walinunua fomu ya ubunge katika jimbo la Iringa mjini, na Peter Msigwa kwa alama ambazo amezipata katika jimbo hilo ama katika kamati ya siasa na ambayo ya Chama cha Mapinduzi amepata alama njema kuliko watu wengine. Na Bwana Msigwa, ikumbuke kwamba hivi karibuni walikuwa wanahoji watu kwamba mbona apewi labda ukuu wa wilaya kama wenzake ambao walikuwa wametoka Chadema wakapewa nafasi ya ukuu wa wilaya, lakini ikatulia. Lakini baadaye ndipo akaja kufikiria kwamba yeye anautaka ubunge wa jimbo la Iringa mjini. Hivyo mtazamaji, naomba taarifa hii kufikia kwamba Iringa mjini ni Msigwa, Moses Ambindwile pamoja na Jesca Msambatavangu, ambapo majina sasa yameelekea mjini Dodoma kwa ajili ya vikao vinavyofuata, yaani kamati kuu pamoja na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, yaani NEC, kwa ajili ya kuchakata zaidi na kumalizia mchakato wa awali ili tarehe 27 watu waende kujinadi katika majimbo yao kwa ajili ya kuomba ridhaa ya wajumbe kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni, ili pia michakato mingine iendelee mpaka kumpata mpeperusha bendera wa Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo la Iringa mjini. Mtazamaji, taarifa hizi tumeona tukuletee kwa namna hii kwamba Peter Msigwa Bado yupo sana, na sasa mambo yanaendelea, mambo ni moto bila moshi. Asante kwa kuendelea kututazama Nyikani TV Africa. Karibu nawe kwa maoni yako kutokana na mambo haya ambayo yanaendelea ya michakato ya Chama cha Mapinduzi kuelekea nafasi za ubunge. Karibu.